Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Unaweza kusema wekundu wa Msimbazi wamekubali yaishe msimu huu. Unaweza kusema wekundu wa Msimbazi wameamua kuwafanya Young Africans watangaze ubingwa wao mapema baada ya kutoa sare dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba. Haji Manara aliyekuwa msemaji wa Young Africans kabla ya kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF anasema challenge yao kubwa ni uongo wa kutojua ni nini wanataka. Hawana malengo na ikitokea wakifluke mechi moja tu kelele zao kama demu aliyepata ujauzito wa kwanza akiwa na miaka 100. Poyoyo wao badala ya kuhangaika nafasi ya pili akawa anahangaika na Feitoto na kiatu cha top scorer, yani timu lako la kuungaunga hujui majaliwa yake. Tunaenda kuhangaika na yasiyokuhusu. Uongo, uongo, uongo na kuwazuga mashabiki wao ndio kinachowagharimu hii timu. Wanawafanya wafuasi wao mazezeta na mazuzu, kisha uchale mwingi, timu ipo taabani, bado poyoyo ni nyingi. Anaendelea kuchekesha kama Bulicheka. Coastal Union wakikaza kidogo tu, hata hiyo nafasi ya tatu hawapati. Muulizeni Poyoyo, bado anataka turudiane. Kubana pua pua na football ni vitu viwili tofauti. Makolo ni kama uyoga, leo inaweza kuwa mboga, kesho inakuwa sumu, na bado wataendelea kukandwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa sababu hawajui ni nini wanakitafuta. Wekundu wa Msimbazi wapo kwenye wakati mgumu ambao wanawania nafasi ya pili dhidi ya Azam FC, ambao kwa sasa Azam wanawazidi Simba Sports Club kwa alama zingine tatu baada ya mchezo wao kushinda dhidi ya KMC. Ni maendelezo ya kile ambacho alikisema afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally ya kwamba wanahitaji kumsaidia Zanzibar Finest Feitoto kuwa top scorer kwa msimu huu, ambapo amefungana idadi ya magoli ya kufunga dhidi ya Stephen Aziz Ki wa Young Africans. Na sasa baada ya sare, haya yote unayoyasikia kutoka kwa Haji Manara ni kutokana na kile ambacho baada ya kumfunga Azam wakawa wanaona wanaweza wakarudiana Young Africans na wakafanya chochote kitu, lakini sasa wamecheza tu na timu ndogo, Kagera Sugar imewatoa jasho, sare ya bao 1-1. Je, unadhani wakirudiana Young Africans wataweza kutoboa kwa mziki wa Miguel Gamondi?